Mzee Wakaliwa, moja kati ya malalamiko mengi ambayo yalikuwepo katika msimu uliopita ni aina ya eneo la ushambuliaji la Simba, uwepo wa Thierry Hitimana, tunaweza tukamwona Kagere, Bocco na Mugalu wakaanza pamoja.
Unajua mwalimu anachokihitaji kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni magoli. Yaani hata kama magoli yanatoka kwa mlinda mlango, kama anaweza akawapatia alama tatu, sidhani kama anaweza akawa na shida yoyote. Simba ilikuwa inamtumia hasa Chris Mugalu kwenye michuano ya kimataifa, na ni kwa sababu mwalimu aliamini huu ni aina ya mchezaji ambaye anaweza asifunge mabao mengi, lakini kwa sababu anaweza akakabwa na watu zaidi ya mmoja, maana yake anatengeneza nafasi ya Clatous Chota Chama, Louis Miquissone na wachezaji wengine kuwa huru zaidi na kuweza kupata mabao, na tuliona magoli mengi sana ya Simba yakizalishwa kutoka kwenye midfield zone. So anapokuja Hitimana kwenye timu kama hii ambayo ina top top strikers watatu kwenye nchi yetu, yeye ata decide anataka magoli yazalishwe zaidi na mawinga, kama anataka kucheza na mawinga, anataka zaidi fullbacks wake wacheze kama wingbacks ambako watakuwa na mchango mkubwa sana wakati timu inamiliki mpira kwenda mbele na kwenda kushambulia, au atataka kurely magoli yake yote yazalishwe kwa sehemu kubwa ya strikers ambao atakwenda kuyatumia pale. Kwa hiyo mwalimu ana options zote hizo. Good thing ni kwamba Simba wanao wachezaji ambao ni wewe tu unaweza ukaamua, kwa sababu mtu kama Shomari Kapombe ni mlinzi, lakini kwenye siku za hivi karibuni wakati akiwa yuko Azam FC amewahi kuwa na double figures za kufunga akiwa kama mlinzi wa pembeni. Kwa hiyo mwalimu atataka tu, yeye anataka magoli yake yazalishwe wapi, na tuliwahi kumuona Pierre Lechantre alikuja wakati anaifundisha Simba akamhamisha nafasi Shomari Kapombe, kama unakumbuka, akamtoa kutoka beki akamfanya kuwa namba 6 pale na akaperform.
Kumbuka namba 6.
So itategemea mwalimu anataka kitu gani.
Alafu kitu kingine tukumbuke, last season ukizungumzia strikers ambao wana double digit ni washambuliaji wa Simba, Meddie Kagere, ukimwacha Prince Dube ni Meddie Kagere, Chris Mugalu pamoja na John Bocco. To me wale washambuliaji wote wa Simba bado wanaonekana ni washambuliaji bora, na ukiniuliza who do you want to start, mimi I prefer Mugalu kwa sababu Mugalu he may not be a good poacher, ila ni striker ambaye control yake ni nzuri, ana uwezo wa kuchezesha watu wengine na ameonekana ni hodari. Tulimshuhudia katika michuano ya kimataifa, si tu katika michuano ya taifa. Ni striker ambaye amecheza mechi chache ila na mabao mengi katika ligi la season. Inawezekana akawa ameanza vibaya, ila kwangu mimi kwenye upande wa ushambuliaji katika safu ya Simba I have no doubt ni kocha yeye mwenyewe kuchagua ni nani aanze. Tumemwona John Bocco akichukua mchezaji bora wa ligi akiwa mfungaji bora. Kwa hiyo mimi no doubt kwenye upande wa washambuliaji wa Simba.
Tumezungumzia vizuri katika eneo la kiufundi. Ni kurudishe nyuma Oscar pamoja na Lili, kama niko sahihi, katika misimu mitano ambayo Yanga anafanya vizuri kabla ya Simba kushinda ubingwa, ambacho kinatokea Simba kwa muda huu, kwa maana hii migogoro inaweza kuturudisha kule kipindi ambacho Young Africans walikuwa wanatamba na Simba wakasubiri.
Kwa bahati mbaya sana kuna mentality hivi tunaitengeneza. Timu kuweza kuachana na kocha wake au kuvunja benchi lote la ufundi sio mgogoro. Ni watu ambao wameshindana kufikia malengo ambayo walikubaliana, anatoka mtu anapanda mtu.
Hii mzee Wakaliwa usaliti usaliti.
Ndio maana nasema kuna vitu ambavyo tuna viadi kwenye mpira ni kama tunaukosea heshima ya mchezo wa mpira wa miguu wenyewe. Kuanzia habari hizo za usaliti ambazo zilizungumzwa na baadhi ya viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwangu mimi hazikuwa na mpango wowote. Zilipaswa kukaa pembeni na wafanye maamuzi haya ambao wanayofanya kubadilisha benchi la ufundi kama wanadhani hii ndio ilikuwa shida yao ya wao kushindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiniambia kuna timu imebadilisha leo hii Manchester United wakimuondoa Ole Gunnar Solskjaer wakamleta Antonio Conte alafu ukautem kama ule ni mgogoro, kwangu mimi sio mgogoro. Wamebadilisha tu mkuu wa benchi la ufundi, wamemleta mtu mwingine ambaye wanadhani anaweza akawapeleka kule wanakokwenda. So wakati Young Africans inafanya vizuri hivi karibuni, Yanga walitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara nne kwenye season tano, kwa sababu katikati kulikuwa kuna Azam FC ambao walitoa ubingwa wao kwa mara ya kwanza, lakini pia si Yanga ambayo ilitoa ubingwa pia ikiwa na kocha mmoja. Yanga alikuwa na mabadiliko mpaka anakuja Hans van der Pluijm na kuwa na consistency ya kuendelea kuwapa ubingwa. Utakumbuka alikuja Hans na baadaye akaondoka.
Oscar, katika wale ambao walifurushwa na kikosi cha Simba kuna kocha wa viungo pamoja na kocha wa magolikipa. Performance ya Aishi tunaiona kiufundi inaweza kuleta athari kuondoka kwa huyu kocha wa magolikipa.
Of course ni moja kati ya time ambayo Aishi Manula ameimprove sana ni kipindi hiki ambacho amekuwa na wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia msimu uliopita mpaka mwanzoni mwa msimu huu. Amekuwa mlinda mlango bora wa Tanzania kwenye season sita tofauti, lakini katika huo ubora kuna improvement pia, kwa sababu unaweza kuwa na kijana ambaye alikuwa kwanza darasani lakini alikuwa anapata 80, lakini kadri muda unavyozidi kwenda anasogea kwenye kupata asilimia 90 na kuendelea. So to me, pamoja na kuwa Aishi Manula amekuwa golikipa bora wa ligi kuu Tanzania bara kwenye season sita mfululizo, lakini Msimu uliopita ni mahali ambako kulikuwa kuna improvement ya hali ya juu sana, sio tu alionekana kufanya vizuri akiwa na Simba, lakini pia anapokwenda kwenye national team, na moja kati ya watu ambao walifanya kazi bora sana, na nataka niamini kwamba ilichangiwa kwa kiasi kikubwa sana na goalkeeper, sorry, goalkeeping coach wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ameondoka. Mimi ni muumini mkubwa sana wa elimu, mtu ambaye anaenda kusaka maarifa. So kwa mujibu wa taratibu za shirikisho la soka nchini Tanzania, walimu ambao walikuwa wanaifundisha Simba si walimu ambao walikuwa wamequalify, kama ambavyo Didier Gomes pia hakuwa amequalify kutokana na vigezo vipi ambavyo shirikisho la soka barani Afrika CAF wameviintroduce. So siwezi kusema moja kwa moja kwamba Aishi Manula atakwenda ku drop kwa sababu nataka niamini kwamba kuondoka kwa hawa makocha ambao hawana qualification, Simba ataenda kuajiri walimu wengine ambao wana qualification. Sasa kama Aishi amekuwa na improvement yote hii akiwa na kocha ambaye vyeti vyake vimeonekana havikidhi vile vigezo, nataka niamini mwalimu atakayekuja kuna uwezekano akawa mwalimu bora zaidi kuliko mwalimu ambaye amekuwepo Simba kwa wakati huu.
Lili, kama unaweza ukakubaliana na mimi, michezo kadhaa ambayo Didier Gomes da Rosa alivyokuwa kocha, tulikuwa tunaona baadhi ya wachezaji walikuwa wanacheza mara nyingi. Uwepo wa Thierry Hitimana unaweza ukaathiri baadhi ya wachezaji wakakosa namba ama wakapata namba kwenye awamu yake hii.
Mchezaji kupata namba ni juhudi zake mwenyewe. Je, anamuonyesha nini mwalimu akiwa katika ground ya mazoezi? Unajua mwalimu anapanga kikosi kutokana na what you show on the ground, kwamba
Ipo Tanzania kweli?
Tunapokuwa mazoezini unaonyesha nini? Mimi I believe ipo. Kwa hiyo wanasema haipo sijui, ila kwa mimi kwa statistics za mpira nayofuatilia ni kwamba mwalimu anapanga kikosi kuangalia, je, mazoezini unafanya nini? Je, una kitu ambacho unakiproduce mazoezini ambapo nikikupanga utanionyesha njia kwamba mimi kupata matokeo, au nisipokupanga nitakuwa na outcome kwamba ya negative. Kwa hiyo mwalimu anapanga kikosi kutokana na kile ambacho anakiona mazoezini.
Na mimi nakubaliana na hiki ambacho anakisema Lilian. Unajua wachezaji sisi tunaona kwenye mechi tu, lakini hawa ni walimu ambao wako nao siku zote. Kadri anavyo train, anavyo perform kwenye uwanja wa mazoezi ndio inampa karata mwalimu ya kuweza kumchagua kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Niliona kwenye mitandao ya kijamii wakati Young Africans anacheza na KMC kule Songea, watu wengi walikuwa wanalaumu kwamba Tonombe Mukoko hayuko hata kwa wachezaji ambao wako bench, Yannick Bangala na Khalid Aucho pamoja na Faisal Salum wamekuwa kwenye kikosi cha kwanza, na maneno yakaanza kuzungumzwa na mashabiki na wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu kwamba tayari Tonombe Mukoko amepoteza nafasi kwenye kikosi cha Young Africans, lakini watu wasichokijua ni kwamba Mukoko tangu kwenye mechi ya Community Shield ambayo Yanga alicheza dhidi ya Simba alikuwa na suspension, sio? Lakini hajarudi tena uwanjani kwenye mechi nyingine yote. Yanga ameshacheza mechi tatu za Premier League na mechi ya Simba ni mechi ya nne. Kwa hiyo anaporejea kwenye kikosi hawezi tu akawa ametoka kwenye suspension ukamintroduce kwenye kikosi, lazima huyu mtu apate match fitness. Baada ya hapo ndio mu inject kwenye kikosi. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa ambayo inafanyikana kule kwenye mazoezi.
Alafu kitu kingine cha kuongezea,
Baada ya hapo mchezaji akimridhisha mwalimu ndio anaenda kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza.
kitu kingine ambacho kuongezea, tukumbuke kwamba Mukoko unayemzungumzia hakuwa na performance.